Katika hatua zako za kiroho. Nguvu katika hatua zako za kiroho. Labda upo hapa na umeshawahi kuota hauna viatu, ama umeota umesimama sehemu huko stranded, unaona njia mbili mbele yako hujui upite ipi, ama umeota umevaa kimoja na unakitafuta. Leo Mungu anataka akakufundishe ukaombee hivyo, ukaombee hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ukaombee hiyo miguu. Luka 10:19 inasema nimewapa mamlaka ya kuwakanyaga nyoka na nge. Maana yake kwenye miguu yako umevalishwa uweza. Katika sehemu ambazo Mungu anatupa nguvu, anatupa nguvu katika hatua. Ukiacha kuona hatua na wewe mwenyewe unakata tamaa. Ungekuwa unafanya biashara ambayo unaiona iko vile vile kila siku, you would have given up. Lakini at least you are seeing progress. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hatua. Sasa jichunge usizione za kurudi nyuma. Mungu akakusaidia ukazione hatua za kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. And I should encourage business people ambao mko mahali hapa. It takes time to make profits. Kwa hiyo stop giving up. Amina. It takes time. Usikate tamaa kwa sababu biashara haijakulipa miezi miwili mitatu. Ninachosikia kuwa encourage, sijijua naongea na nani, lakini najua kuna mtu naongea naye. Mungu aka encourage biashara yako itakufaidisha siku moja. Mungu atakusaidia siku moja. Hii rising and falling ni unatengeneza misingi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine wote ambao wame rise na kufall kama wewe wangekata tamaa. Kuna vitu wewe pia usingevipata. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Naomba ufungue pamoja na mimi Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 37. Somo ni nguvu katika hatua zako za kiroho. Zaburi ya 37 mstari wa 23 na 24 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hatua za mtu mwema huimarishwa na Bwana, naye huipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, maana Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nilieleze ili andiko kwa jina la Yesu. Anasema hatua za mtu mwema zinaongozwa na Bwana. Maana yake Mungu ili aziongoze hatua zako, ana search content ya moyo. Kwa hiyo kile kilicho moyoni ndicho kinachomfanya Mungu aziongoze hatua. Maana yake kama kilicho moyoni hakimpendezi, hiyo hatua hata isupport. Ukiwa umechaguliwa na Mungu, ukitaka kuchukua hatua isiyo sahihi, ile hatua inakuwa na mipingamo kuanzia ndani yako mpaka kwa wale wanaokuzunguka. Kusudi lolote la Mungu likiwa ndani ya mtu linakuwa na supporters. Nisikilize mtakatifu, ambaye kuna chochote unachokifanya ambacho hakuna mtu hata mmoja anayekusupport. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kiashiria kwamba hicho kitu unachokifanya, kuna vitu tunakosa supporters kwa sababu Mungu anavipinga, lakini kuna vitu ambavyo vimebeba kusudi, there must be supporters of your purpose. Ukishaijua purpose yako, lazima watakuwepo wa kuisupport ile purpose. Biblia inasema hatua za mtu mwema zinaongozwa na Bwana. Moja ya uongozi wa Bwana ni kukupa watu watakao kusaidia katika kusudi. Iwe ni biashara, iwe ni career, iwe ni huduma, iwe ni chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Huduma hii ina supporters wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hata wakilala wanaiota. Alafu pia biashara yako ina supporters hata kama haushei nao kile unachopata. Lakini kuna mtu hata atatokea mmoja atafurahia unachokifanya. That is an indication kwamba hatua ikimfurahisha Mungu, he must call on to a certain supporter. A supporter can be a pastor through prayer. Kuna mtu anasema, sasa mbona mimi nishafanya biashara miezi miwili mitatu sina supporter yote? Hapana. Moja ya vitu Roho Mtakatifu alivyoniambia wiki hizi hapa katikati, ananiambia kawaambie watu wanaofanya biashara Yadah watengeneze mafaili. Amina, faili ambalo watakaa nalo wao na faili ambalo litakaa madhabahuni. Sio tutaidesign vipi madhabahu yetu, ila for the meantime zitakuwa zinakaa ofisini. Lakini hizo files tutakuwa tunazipigia magoti, tunaziombea kwamba hii ni biashara ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni biashara ya fulani. Kwa hiyo naomba ukichukua hicho, na moja ya viongozi ataanza kuwahimiza wafanyabiashara. Maana yake your first support is your altar. Moja ya vitu ambavyo tunapingwa kuviamini ni madhabahu Mungu alizotupa ambazo zinaishi ndani yetu. Tunaamini madhabahu zingine, lakini hatuamini madhabahu aliyotupa Mungu. Madhabahu ambayo Mungu ametupa ina nguvu kuliko madhabahu za adui na ina matokeo kuliko madhabahu za adui. Lakini madhabahu yoyote ina principle. In order to get answers from an altar, you must follow the principle of that altar.
Kwa hiyo kama Mungu amesema tukileta hapa tukiwa tunaombea, mimi na wao wana maombi, hizo biashara zita breakthrough. I speak breakthrough in your business. I speak breakthrough in your career. I speak breakthrough in your ministry. In Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtakatifu. Sura ya 37 mstari wa 24 anasema ajapojikwaa hata anguka chini, maana Bwana humshika mkono, sio mguu. Yaani ukijikwaa anakushika mkono ili hatua isianguke. That means ukifungwa, kuna vitu viwili vikifungwa kwenye maisha yako vinategemeana. Mguu ukifungwa unategemeana na mkono, na mkono ukifungwa unakiamulia mguu unachofanya. Ndio maana anasema ajapojikwaa sitamshika mguu kumuimarisha, ajapojikwaa nitamshika mkono. Sijajua kama utakuwa unaelewa mtakatifu, lakini Mungu akikufungua mguu anakufungua na mkono automatically. Na shetani hakufungi vyote viwili, akifunga kimoja amefunga vyote. Miguu yako isipokuwa na utayari, mikono yako haiwezi kutenda. Sijui kama naeleweka. Nasema miguu yako isipokuwa na utayari, mikono yako ikitenda vinakufa. Kwa hiyo Mungu akifungua miguu, ujue amefungua na mikono yako. Kutakuwa na mzigo sana ndani yako kuomba rehema juu ya hatua zako. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wewe ni mtu ambaye unafanyaga self evaluation. Self evaluation maana yake kwamba toka mwezi wa kwanza umeanza mpaka mwezi huu ni wa 10, nime improve ama nimepungua, nime increase ama nime decrease. Bwana Yesu apewe sifa. Utaanza kujiuliza ndani yako ni nini kimeongezeka. And the moment you ask yourself, Mungu ataanza kukuingiza katika maombi ya toba na rehema ili akupigishe hatua. God is concerned about your situation. God is concerned about your situation. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 33. Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo. Mtumishi wa Mungu Musa na mtumishi wa Mungu Yoshua, kwa misimu tofauti, mtu na menta wake waliambiwa kitu cha kufanana na Mungu. Musa aliambiwa vua viatu, maana hapo unapoenda kupakanyaga ni patakatifu. Na Yoshua naye akaambiwa hicho hicho, akaambiwa vua viatu, maana unapopakanyaga ni mahali patakatifu. Kwa miula tofauti. Naomba ukajifunze hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya Musa ilikuwa ina damu ya mtu kwenye mikono yake. Musa wakati anaanza huduma, kuna tatizo lilitokea, akaua. Bwana Yesu apewe sifa. Na baadaye wakati Mungu anataka aanze kumtumia kwa ajili ya kulitoa taifa katika uteka, alikuwa anataka kumuondolea hatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumuondolea kwake hatia ni kwa kuongea naye kupitia yule malaika kwenye kijiti kinachowaka moto. Kwa hiyo akamwambia Musa, miguu yako na mikono yako ina damu ya Misri. Wito niliokuita ni wito wa utakatifu, sio wito wa mapigano. Musa hakuwa mwamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa ni nabii. Kwa hiyo Mungu akamwambia vua viatu, maana upakanyagapo ni mahali patakatifu. Maana yake kama unaambiwa unapopakanyaga ni patakatifu, kwa hiyo usipakanyage na viatu, maana yake viatu vyako sio vitakatifu, lakini hatua zako zinaenda kutakaswa. Hii injili inaeleweka? Kanisa, injili inaeleweka? Kama anaenda haraka niambie. Bwana akamwambia vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia vua utayari ulionao. Kuna hatua huwezi ukapiga na Mungu ukilinganisha na aina ya viatu ulivyovaa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna watu wanaona kwenye ulimwengu wa roho wamevaa viatu vimechakaa ama vimewabana sana. Maana yake utayari ulionao na hatua unayopelekwa haviendani. Maana yake unatakiwa kumuomba Mungu akubadilishie alichokuwekea mguuni. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nimewahi kuwa na hizo ndoto zamani za kuota nimeondolewa kiatu, alafu nikawa nashindwa kupanda ngazi. Nikawa nashindwa kupanda ngazi, akaja kijana mwingine amevaa viatu akapita kwa urahisi. Nikashangaa ni nini hichi? Na huyo mtu namjua, namfahamu, ni mtu anayeimba, ni mtumishi anaimba. Na ni kijana tu mdogo. Nilipoanza kuingia kwenye hayo maombi, I felt something on my feet. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda leo ukajichallenge, ukaanze kuomba juu ya miguu yako. Alafu utakuja kugundua kwamba there's something needs to be made right. Bwana Yesu asifiwe. Something needs to be made right. Kuna vitu unasita sana kufanya. Biashara unatamani kuzifanya lakini unashindwa. Kama kuna swali kubwa kwenye kizazi chetu cha leo ni sijui nianzeje. Vitu vingi sijui nianzeje. Kuna watu wana huduma ndani yao lakini hawajui waanzeje.
Kuna watu wana biashara ndani yao hawajui waanzeje. Na usipojua uanzeje, always unakuaga na jibu moja kubwa ambalo pia linaweza likiwa sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na sijui nianzeje kwenye huduma, ndio unaweza ukajikuta. Naomba mtu mwingine asirekodi, utaangalia kwenye YouTube ya kanisa. Amina. Ukiwa unajiuliza hujui uanzeje, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watumishi ambao hawajui waanzeje huduma wakaenda kukaa chini ya mtu ambaye sio sahihi akadumaza huduma zao. Nimeona watu ambao hawajui waanzeje, kuna vitu wamejiuliza, sijui jinsi ya kuanza, na wakaanza kumwambia Mungu, ukileta mtaji ndio nitaanza biashara. Bwana Yesu asifiwe. Your business starts with a certain information. Amina. A certain information. You need information before you get a certain capital. You need a certain information. Mungu akakusaidia ukapate taarifa sahihi kwa jina la Yesu. Mungu akakusaidia ukakae sehemu ambapo utanyonya maziwa sahihi. Watakatifu, sio kila maziwa ni maziwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka miaka mingi sana ya nyuma, kabla baadhi ya watu hapa hawajazaliwa, miaka ya 90 huko, kuna siku nilimuona paka ananyonyeshwa. Nilikuwa Arusha. Nilikuwa mdogo kama huyo aliyoshikwa hapo. Nikamwangalia yule paka anavyonyonyesha watoto wake, wamefurahi sana. Nikamtoa mtoto pale. Nikanyonya mimi. Kitu nilichokuja kunotice ni baada ya kwanza yale maziwa yalikuwa yana uchungu, hayakuwa ya kawaida. Lakini baada ya pale nilinotice rashes kwenye ngozi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Paka ni kiumbe mzuri sana, lakini maziwa yake hayakuwa kwa ajili yangu. Nilivyoyanyonya yale maziwa. Sasa kuna mtu anashangaa sema, wewe mchungaji. Jamani, sikuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni ule utoto. Nilipomnyonya, nilipotoka pale, haikupita muda mrefu nilipata rashes kwenye mwili. Na nikamrudisha mtoto, lakini mtoto wake hakupata rashes. Kuna kitu nataka ujifunze, aina ya hatima tulizonazo hatunyonyi maziwa yoyote. Sijui unaelewa. Aina ya kitu ulichokibeba hautakunywa kila maziwa. Kuna maziwa special kwa ajili yako. Kuna sehemu ambayo ni mkondo wako sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Usipokaa kwenye huo mkondo sahihi, vitu vyako vinaweza visizaliwe. Ndio maana Mungu yuko concerned sana na kukupeleka sehemu iliyo sahihi, upate kilicho sahihi kwa wakati sahihi. Moja ya kitu ambacho it's called the spiritual success ama strategical success ni being at the right time at the right place with the right people. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe kwenye hizo sehemu kwa jina la Yesu. Ukawe kwenye hizo sehemu sahihi kwa wakati sahihi, ukakutane na watu sahihi kwa jina la Yesu. Mungu akakusaidia ukawe na watu sahihi kwa jina la Yesu. Wakati ibada hii na Mungu anaiandaa, moja ya vitu alivyoniambia utaandika hapo kama unabii keynote, ananiambia wiki ijayo ni wiki ya kinabii sana. Ni wiki ambayo itakuwa na utimilifu wa unabii wa watu wengi, ama mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ama kila mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachoniambia, wiki ijayo ukaianze katika atmosphere ya maombi, kwa sababu kwanza kutakuwa kuna utimilifu wa unabii kwa ngazi ya kitaifa, kwa ngazi za kiwilaya, kwa ngazi za kimkoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kutakuwa na ngazi binafsi, utimilifu wa unabii fulani. Kwa hiyo wiki ijayo from Monday to Sunday it is a prophetic week. So it must find you in the atmosphere of prayer. Unabii wangu umeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia kuanzia Jumatatu, kuanzia saa 6 inapoanza, kuna vitu vitakuwa vinatokea timia kwenye maisha yako ama kwenye taifa. Utakuja kugundua kwamba hichi ndicho kilichosemwa. Unabii mwema ukatimie kwako kwa jina la Yesu. Unabii mwema ukatimie kwako kwa jina la Yesu. Labda kuna prophecy ilikuwa ni it's a pending prophecy. Sijui kama mnajuaga prophecy zinaombewa pia ili zitimie. Amina. So if you have a certain prophecy, we must pray as intercessors, we must pray for this prophecy to come to pass. Ninatamka kwa jina la Yesu, unabii mwema ukatimie kwa jina la Yesu. Uende ukainuliwe kwa jina la Yesu, ukabarikiwe kwa jina la Yesu, ukapate baraka na ile habari njema uliyoingoja muda mrefu ikaje kwa jina la Yesu. Machozi ya miaka 10 ikafutwe kwa wiki moja. Nasema machozi ya miaka 5 yakafutwe kwa siku 3 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. This is God speaking, so receive it. Nasema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hatari za kufanya kusudi pasipo maelekezo ya aliyekutuma ni kulifanya kusudi kwa fahamu zako. Musa alikuwa anataka kweli kuwaamua wana wa Israeli, lakini aliwaamua, wa kwanza alimwamua kwa kuua. Kwa hiyo Mungu asingemwambia vua viatu, guess what? Musa angerudi tena katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Nafuatiliaga historia za vitabu vyote vya kwenye Biblia, pembeni pia ya Biblia.
Kwa hiyo hichi nachokisema hakipo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni moja ya historia za mtumishi wa Mungu Musa. Inasemekana siku ya birthday yake ama wakati ametimiza miaka 40, Farao alimpelekaga vitani. Sijui kama nishai kuongea hapa. Kabla Musa hajazaliwa, kwenye Biblia tunaona kwamba mfalme tu alicharuka akasema watoto wote wa kiume wafe. Sasa nyuma ya hicho kulikuwa kuna hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi aliyekuwa karibu na mfalme ambaye alikuwa na roho kali sana ya kichawi, alikuwa anaona, alimwambia Farao kuna mtoto atazaliwa katika hao watu uliowapa hifadhi hawa, alafu atakuletea shida. Na akiwa na miaka 7 atafanya kituko. Kituko atakachokifanya na miaka 7 ndicho kitakachoashiria kwamba huyo mtoto ndio wale katika Waebrania. Kwa hiyo tunavyoona kwenye Biblia, Farao alicharuka ghafla akaanza kuua watoto wa kiume. Alisema watoto wa kiume, alimwambia Shifra na Pua waue watoto wa kiume, ilikuwa ni kwa sababu ya huyo mchawi. Na Musa alipokuwa na miaka 7, kitu ambacho hakijasema kwenye Biblia, inasemekana alipiga teke crown ya Farao. Farao akaambiwa kwamba huyu ndio yule mtoto niliyekwambia atakayefanya kioja. Kwa hiyo akataka kumuua, lakini Themuthi mwanamke aliyemuokota Musa ambaye ni mtoto wa Farao akamuokoa. Kituko cha pili ni miaka 40 Musa alienda vitani na Ethiopia akashinda. Kitu ambacho Ethiopia haishindwagi vita. Kwa hiyo Musa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu anayeweza vita. Labda Biblia haijasema alikuwa mpole sana hapa tunaambiwa, lakini alikuwa ni mtu anayeweza vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu asingemvua viatu, angemrudia Farao kwa vita, na yale mapigo 10 yasingedhihirika kwenye nchi ya Misri. Kwa hiyo ambacho kingetokea, Mungu asingejidhihirisha hata kwa kugawanya bahari ya Shamu. Sio kama naeleweka. Kwa hiyo Mungu aliposema kwamba vua viatu, alikuwa anamvua utayari. Ni nini ninachotaka nikwambie? Kila mtu humu anajua kusudi lake, ama kuna wengine hawajui, lakini shida sio kila mtu anajua jinsi ya kulifanya. Kuna watu wameshayatambua makusudi yao, lakini bado wana viatu vya Musa vya kumuua Misri, na Mungu hataacha urudi ukaende kuua. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchawi alimwambia Musa atafanya vituko, alimwambia Farao Musa atafanya vitu vitatu. Cha tatu ilikuwa ni kuoa mwanamke Mwafrika mweusi. Kwa hiyo aliambiwa cha kwanza mtoto atafanya kituko akiwa mdogo, cha pili akiwa kijana, cha tatu akiwa mtu mzima. Cha tatu ndio alioa mwanamke mweusi, ndio ambao mnasikia dada yake na kaka yake walikaa chini wakamsema kwa sababu alioa Muethiopia, alioa mwanamke mweusi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka ujifunze ni kwamba kuna watu hapa mna makusudi ndani, lakini bado kiatu cha Musa kipo. Leo ndio tunaenda kuomba, kumwambia Mungu nakivua na kanyaga patakatifu, alafu maelekezo yatakuja automatic. Any purpose has people to support the purpose. Na from that moment utashangaa hatua zako zinaelekea kwa yule mtu ambaye ni sahihi. Ukitaka ujue kwamba kwenye maisha yako kuna kiashiria kuwa hatua zako hazijashikwa na Mungu, maana Biblia inasema hatua za mtu mwema zinaongozwa na Mungu, unakwenda sehemu ambazo hujaamuliwa na Mungu. Hicho ni kiashiria kwamba hatua zako haziongozwi na Mungu. Sehemu ambazo hajaongoza Mungu inaweza ikawa pia mahusiano. Sehemu ambayo hajaongoza Mungu inaweza ikawa safari ambayo Mungu hajaiamua. Wewe unasafiri kwa sababu una kiu ya kusafiri. Sema, mzee nimekaa sana da, nimesikia ukikaa sana sehemu moja unalogwa. Ngoja niende hata Kibaha. Unatoka unaenda Bagamoyo. Unashangaa mamba labda unarudi. Ukuamuliwa lakini kwenda. Unatoka kwa sababu umesikia kiu ya kutoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akazishike hatua zako kwa jina la Yesu. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili utakuwa unaenda alipoamua. Utakuwepo sehemu ambayo Mungu amekusema uwepo muda huo. And the anointing will flow and the grace of God will flow because you are on the right place. Sometimes tunaforce sana vitu kutokea kwa ugumu. Bwana Yesu asifiwe. Acha leo nitoe ushuhuda wangu mwenyewe. Tulipobomolewa kanisa, nilipata depression. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopata depression nikapiga magoti nyumbani, nikaomba, nikakatua raka shiki riko. Nachomshukuru Mungu ni kwamba tokea tumebomolewa niliongeza nguvu ya kuomba na kufunga. Naongea ukweli mbele za Mungu, nilisikia sauti inaniambia kama binadamu hivi anavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Damaiza, sema kwa sauti neno kiramu. Unasikia sauti kama hiyo? Sema tena. Tena. Nilikuwa nasikia hivyo zaidi ya mara 7. Nasikia kiramu, kiramu, kiramu. Nikampigia Pastor Moses, maana hatukai pamoja. Ni ushuhuda wa kweli. Nikampigia Pastor Moses, ndo tunatafuta sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kutafuta sehemu, nasikia kiramu. Hivyo hivyo, yani unasikia sauti ya binadamu kabisa. Sio mwanamke, sio mwanaume, lakini ni sauti ya upendo sana inaniambia kiramu, kiramu, kiramu.
Nikawa sijaelewa ile sauti. Tukachukua gari na Pastor Moses tukaja mpaka Kiramu, wakatutajia bei za kitalii. Kawaangalia nikasema hawa wanaota hawa. Walivyotutajia vile nikaondoka. Nisikilize, haitoshi kuambiwa na kufundisha sehemu ambayo mimi nimejifunza kwa mfano. Haitoshi kuambiwa. Ukishaambiwa kitu na Mungu usikimbie nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tukishaambiwa kitu na Mungu tunaondokaga na confidence. Bwana amesema jana usiku. Nilikaa, Bwana akasema Kiramu. Ulitakiwa uulize Kiramu kuna nini? Ni tulipotoka hapo tukapapata kule Tegeta. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwenye kona nyingi. Tukaenda kwenye kona nyingi na ilikuwa ngumu kweli kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya muda sana kuja kupapata hapa, ndio siku nikatoka na Pastor Moses kukata kona ya nyuma ya kwanza ambayo najua wengi mnakatiaga huko. Kukata kona ya kwanza ndio nikapaona Kiramu. Kwa hiyo maana yake ile miezi 6 ya kwanza tulitakiwa tuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alinifundisha kwa namna hiyo. Since that time siambiwi neno lolote nisiulize kwa kina. Ukiambiwa neno uliza kwa kina. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wengi sana mna neno ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kashaambiwa tall, handsome, brown, kashapotea njia. Pup! Umepewa features hujauliza. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda umejiongeza, umesema Bwana amesema nami. Unajua Amos 3:7 inasema Mungu hatatenda lolote bila kuwajulisha nani? Watu wa Yada. Kwa sababu Yada ni kanisa la kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Hili sio kanisa la kinabii, ni kanisa la kitume. Labda nikwambie leo. This is an apostolic church. Soon we will start reaching out the world. Bwana Yesu asifiwe. We will start reaching out the world. Ukipata maelezo kutoka kwa Mungu, anategemea utii wako ndio aongoze hatua. Kama unaandika, utii ndio unaotengeneza hatua za mtu wa Mungu. Utii ndio unaotengeneza hatua thabiti. Utii ndio unaotengeneza hatua imara. Joshua 5, kitabu cha Joshua sura ya 5. Tunaona kitu kile kile kilichomtokea Musa kikimtokea mtumishi wake baada ya Musa kutokuwepo. Mstari wa 13 nitasoma mpaka wa 15 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso ama kifudifudi hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nisikie mtakatifu, na Biblia inapoandikwa ni mafumbo, naomba ukaelewe kwa lugha hiyo ya mafumbo. Bwana Yesu asifiwe. Mji wa Yeriko unaitwa fungu la 10 la Israeli. Kwa sababu gani? Mji wa Yeriko ndio wa kwanza unapoingia Israeli kutokea kule Shamu walipotoka wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wanaingia kwenye mji wa kwanza, na Yoshua alikuwa ni mpiganaji. Na ukifika kwenye huo mbuyu utakuta misumari mingi sana, kwa hiyo wako huwezi kujua ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu anapopigwa pale msumari, kinachotokea kwenye maisha yake, hatua zake zinazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo maisha yake anapiga reverse, anapiga reverse mpaka ule msumari ukipotea pale, ana lose direction completely. Leo tuna kizazi ambacho we are lacking direction. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anataka kufanya kazi sana kupitia macho, because we are lacking direction. Ukiwa unaona unashambuliwa kwa sababu you have direction. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaona, Mungu atakuwa anakuelekeza kwamba kesho imebeba kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa nilikuja nikasimama mbele yenu nikawaambia Mungu ananionyesha kuna kiumbe anataka kuingia Tanzania. Unakumbuka? Na huyo kiumbe akiingia hatutaweza kumtoa, tutamtoa kwa gharama kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakwambia uwe makini kwenye kucomment, uwe makini kwenye kushare, uwe makini kwenye kuongelea mambo, endelea tu kuomba. Amina. Endelea kuomba. Unaona kuna vitu vinatokea sana sasa hizi kwenye mitandao ya kijamii sana, na vinawavuta watu wengi kucomment negativity.
Usione uvumi ukaja kuwa na nguvu kuliko ulichoambiwa kanisani na wewe ukaingia kwenye uvumi. Stick na kile Mungu alichosema. Mimi na wewe tu stick na kuomba. Amina, tuliombee taifa na taifa letu litavuka kwa jina la Yesu. Tuliombee tu taifa letu. Wewe kaa katika maombi, usiwe kama wengine wanaovuka katika nyakati ambazo ni za tofauti, ni wale wanaofanya cha tofauti na nyakati zinachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nenda katika maombi, kaa katika maombi kwa siku moja, usisahau hata mara moja kuliombea hili taifa. Usiache hata kwenye maombi yako binafsi. When God tells you pray about yourself, remember this nation. You are part of this nation. Yourself is in this nation. Bwana Yesu asifiwe. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Utaanza kupata instruction, utatii na utaona njia kwa jina la Yesu. Leo watu wengi wanaiga mwingine alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wengi wanaiga mwingine alivyofanya kwa sababu wao wenyewe hawaoni direction. Na wajua watumishi wenzangu ambao wamefuga nywele na wanavaa mashati na kila kitu kama TB Joshua, na wote wanasema most of our troubles are tongue troubles. Kuiga kila kitu hakutokufanya utembee na upako wa mtu fulani. Imitation is limitation. Sometimes we are failing in life because we are so much of copycats of others. Tunakopi sana vitu vya watu wengine, kikiweka kwa mwingine kitaweki kwangu. God wants you to walk with your own blueprint. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Alipokwama mwingine, wewe hautakwama kwa jina la Yesu. Tunaweza kuwa na roho ya mtumishi fulani, lakini sio necessary. Okay, Mungu atakwambia pita kwenye guidelines zake, lakini sio kuiga kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaitwa fulani fulani junior, wanatembea kama senior. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wenye akili wataacha kukuangalia wewe, watarudi kwa senior wako. Bwana Yesu asifiwe. Watarudi kwa yule senior wako. So I am telling you, ministers of God, our steps are so important. And ukiona kwenye ulimwengu wa roho haupigi hatua, hausogei kwenye ulimwengu wa roho, start praying for your steps. Mungu aanze kukufundisha kwa kupitia hili somo. Najua utapata ufunuo wa jinsi ya kuombea miguu yako. Miguu inaanza kwanza kuombewa toba, maana hatua zikikwama Mungu hapendezwi. Ibada sio tu kuimba na kuabudu, ibada ni kuenenda kama Mungu alivyokutuma. Kanisa, unanielewa? Niliwahi kusimama hapa nikawashuhudia mtu ambaye anaoteshwa na Mungu spices, jinsi ya kupika chakula. Ile kwake ni ibada. Kwa hiyo yeye akiwa jikoni unasikia uwepo wa Mungu. Anakuwa na uwepo, ana play nyimbo za kuabudu jikoni, ameota spices, anapika vyakula ambavyo mataifa yote anakula. Anapika vyakula vya mataifa ambayo hajaenda, na anaota, ni kwa sababu ya kuota. Ni prayer warrior, ni intercessor wa ajabu. Na anaota vyakula na anapika na vinatokea kama vile vile. Na akivionja vinakuwa kama vilivyokuwa ndotoni. Japo kuna mtu anasema, mtumishi hapo sijaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anakufundisha ndotoni. Jamani, mnaokulaga ugali ndotoni si mnaojua ladha. Vile unavyovila ndotoni, vile vinavyokuja vile ndivyo huyu anavyoonyeshwa. Analetewa ingredients, anazichanganya, anazionja kule kule. Akija huku zinakuwa kama vile ambavyo zilikuwa ndotoni. Ninaomba ikawe kwako kwa jina la Yesu. Field yako Mungu akaiatamie kwa jina la Yesu. Mungu akaanze kukuonyesha kukiwa kuna jambo baya, akakuonyeshe mapema kwa jina la Yesu. Ukiwa kuna kitu ambacho kinaenda kuleta dhuluma kwenye biashara yako, Mungu akakuonyeshe kwa jina la Yesu. Kwa nini na wewe uingie kwenye hasara ambayo wanaingia watu wengine wakati wewe unaomba, unaota? Wewe una jicho la kiroho. Jicho lako la kiroho ni kwamba sasa hizi hauoni. Ninaomba ukaone kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasoma kitabu cha mtumishi anaitwa David Yonggi Cho. Akawa anasema kuna siku alizulumiwa vitu vyake vya ndani kwenye container, alikuwa amehama mji. Kwa hiyo akawa ameleta vitu vyake kwenye container. Sasa kwenye bandari ya ile nchi ambayo anahamia, maana Mungu alikuwa amemhamisha taifa. Alipofika kwenye hiyo bandari, watu wakataka wampige container zima. Wakati wanaendelea kumjadili akatokea. Afu alivyotokea, kuna karama inayoitwa neno la maarifa. Nadhani mnaifahamu. Tunasimama hapa, Mungu anasema huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Neno la maarifa likamwambia ndani, Yonggi Cho, vitu vyako, TV zako, makochi yako, accessories zako zote za ndani ziko container lile pale jekundu. Alafu mule ndani kuna kaka anaitwa David. David ndo ambaye amewekwa alilinde. Utakapomaliza na Eric hapa atakapomaliza kukuongelesha ukaondoka kule, watawasiliana David, alafu watakudhulumu. Kilichotokea, huyu Eric alikuwa hajajitambulisha jina. Kwa hiyo akawa anaambia David Yonggi Cho kwamba container lako halijafika ili aondoke. Akaambia, listen to me Eric. Alivyosema hivyo, kwanza yule kaka akashtuka. Akaambia container langu liko pale, alafu kuna mtu ananiangalizia pale anaitwa David. Kama unataka kuamini twende. Wakatoka, kwa sababu huyo ameshakuwa password, ametajwa jina.
Wakatoka wakaenda kwenye ile container. Walipofika akamwambia, "Hi David, asante kwa vitu vyangu." Wakalifungua, likafunguliwa nadhani na zile forklift ama nini, likafunguliwa. Wote wawili wakawa wanaangaliana kwamba tulipanga kumdhulumu, mbona umemwambia jina langu? Na huyu naye anasema na wewe tulipanga vizuri kwamba wewe usiseme mimi niko. Kwa hiyo wakati wanashangaa, polisi wakaongezeka kwenye ile eneo na akapata vitu vyake. Na yeye mchungaji imemtokea zaidi ya mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, Mungu anaweza kutumia karama iliyo ndani yako kukufaidisha kibiashara. Mungu anaweza kutumia jicho lako la kiroho kukusaidia watu wanapotaka kukudhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Haijatokea mara moja Mungu ananiambia jina la mtu ambaye simjui. Anaambia huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa hivi. Ukisikiliza ndani, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku nilikuwa napita kwenye, kuna chakula nilikuwa nakitafuta. Na nilikuwa nakitafuta sana lakini sijui kinapouzwa. Roho Mtakatifu aliniambia kitu kwanza nikitii. Nilipokitii kile kitu, akanionyesha duka na akaniambia mtu ambaye nitamkuta pale anakiuza. Na ndio mara yangu ya kwanza, ni sehemu mpya naishi hiyo. Mara ya kwanza nafika kwenye hilo eneo. Nilipotii ile hatua ya kwanza, nilifika kwenye duka nikamkuta huyo mtu amevaa nguo ile ile na nikakuta anachokitafuta. Na nikawa nakinunua pale siku zote. Ninachotaka nikwambie, hatua zako za kiroho zikifunguliwa, hautaona uzito wa kutii. Hatua za kiroho zikiwa zimefungwa, pia hata kutii kunakuwa kuzito sana. Mungu akisema kitu kinakuwa kama burden. Mungu akisema mtumikie, unawaza kanisa, unawaza watumishi ambao wanapitia magumu. Bwana Yesu asifiwe. Nitumikie, unasikia nitumikie. Nikiongelea utumishi kuna watu wanasema, mtumishi hapo bora hata ufike. Hivi kwa nini kila siku utumishi utumishi? Wewe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Mungu kwa jina la Yesu. Mtumikie, kuna sehemu kakuita. Akishasema kamtumikie, nenda mwambie nimevua viatu vyangu, ninaomba nivae vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa vya kwake, automatically people will gather. Yaani unajua ukifundisha hivi Mungu kama amekupa macho ya roho unaona mpaka mioyo ya watu. Moyo, yani kuna moyo tu na usikie huku moyo unapiga kama umekimbia riadha. Na kitu huyo mtu anachojiuliza, utumishi kama ndio uko hivi, huyo mtumishi nasikia anakujaga kulala hapa. Mara kuna mbu, mara kubomolewa. Hamna. Kanisa, utumishi wetu haujafanana. Amina. Utumishi wetu haujafanana. Mimi baba wa kiroho nilipotoka Mbagala huko hajawahi kubomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kubomolewa. Kuna vingine vitanitokea mimi havitakutokea wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu atakutana na pito lake. Hujaambiwa ufungue kanisa, umeambiwa katumike. Nasema ukatumike kwa jina la Yesu. Kaitii hiyo sauti. Kwa nini Mungu analeta somo kama hili? Kwa sababu in the body of Christ there is so much struggle because we lack obedience. In the body of Christ, yani tumeokoka alafu tuna maono, lakini pia unashangaa kwa nini pamoja na kuona hivi kuna directions. I lack certain things. It's because we are not yielded to the word of God towards our steps. Bwana Yesu asifiwe. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Mungu akaligusa hilo eneo kwa jina la Yesu. Hatua zako zikarejeshwe leo kwa jina la Yesu. Na kama ulikuwa na hatua zinazoelekea nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hatua zinazoelekea nyuma unakuwa na furaha ya usoni, lakini moyoni deep inside unajua I am not making a step. Nasema hatua zako zikasonge mbele kwa jina la Yesu. Biashara yako ikalete faida kwa jina la Yesu. Uchumi wako ukalete faida kwa jina la Yesu. Maisha yako ya ndoa yakawe na furaha kwa jina la Yesu. Ukapiga hatua, see progress in Jesus name. See progress in Jesus name. See progress in Jesus name. I speak progress in Jesus name. I speak new steps in Jesus name. Natamani sijui wiki ijayo utakuwa na maombi ya siku 3, ukiweza kufunga utaombea tu miguu yako. Ni vitu vya muhimu sana. Tunaombea macho yetu ya kiroho, tunaona sasa hizi ni wakati wa kuomba. Anasema miguu yetu itakuwa na spidi kama ya kulungu, ikawe kwako kwa jina la Yesu. Samuel wa pili 22:34. Samuel wa pili sura ya 22 mstari ule wa 34 nitasoma kwa msaada wa Mungu. Huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hunifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Kulungu ni swala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao mnamjua antelope. Bwana Yesu apewe sifa.
Ama deer. Anasema anaifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, maana yake anaifanya kuwa mepesi. Nachotaka ujifunze ni kwamba kama Mungu ana uwezo wa kufanya miguu yako ikawa mepesi, shetani ana uwezo wa kufanya miguu yako ikawa mizito. Moja ya grace ambazo ninazijua Mungu ameziachilia Yadah, na ninaweza kuspeak boldly kwamba zipo, ni grace inaitwa grace of speed, ambayo iko kwenye madhabahu, ipo na kwako. Something may delay, but when it comes, it comes big. I believe that in Jesus' name. If it is coming big to me, it is coming big to you in Jesus' name. Ikawe kwako kwa jina la Yesu, ikaje kwako kwa nguvu, hatua zako zikaimarishwe na Mungu, Mungu akakupigishe hatua pale ambapo unatamani hatua, ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ninasikia moto kwenye miguu ya mtu unawaka, na Roho Mtakatifu ananiambia wakati wa kurudisha zile hatua umefika, wakati wa kurejesha kile ambacho kimepotea umefika, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua zako zikarejee kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye goti, tamka tu ramasha karabakoria riamakoria mandorobosika. Sema hatua zangu, sema hatua zangu, ukasimamishwe mahali pa juu, ukasimamishwe mahali pako pa juu, ukasimamishwe mahali pako pa juu. Hatua zangu zikawe kama za kulungu kwa jina la Yesu. Samueli wa pili sura ya pili hiyo, sura ya 22 mstari wa 37. Sogea mbele kidogo, mstari wa 37. Umezifanyia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Nisikilize, anasema umezifanyia nafasi hatua zangu. Hatua zako zikikosa nafasi, hujui cha kufanya. Kuna watu wamesoma, kuna watu wana potential fulani, lakini hawajui cha kufanya. Kutokujua cha kufanya ni kwamba hatua zako zimekosa nafasi. Nisikilize mtakatifu, umeshawahi kwenda labda Kariakoo wakati wa sikukuu pamejaa sana? Imeshawahi kukutokea? Ukitoa mguu ukiingiza sehemu hivi, ukikosa pa kuingiza, ukirudisha unapotaka kurudisha, pameshakanyagwa. Bwana Yesu asifiwe. Pameshakanyagwa. Kwa hiyo mguu wako unakaa hivi, unapiga moja, mbili, alafu unakanyaga patatu. Maana yake hatua yako ilikosa nafasi. Umeshawahi kuwepo sehemu ambayo imejaa? Nilienda Lagos kipindi fulani 2016. Niliporudi nikajua Dar kama watu wamepungua. Nikauliza Dar watu wamepungua, akaniambia hapana. Lagos na Dar inalingana kwa ukubwa, lakini Dar ina watu milioni 6. Lagos ina watu milioni 29. Lagos ina watu milioni 29, Lagos peke yake. Kama Mungu hata kufungulia mlango huwezi ukapata pa kuweka hatua hiyo sehemu. Hapa Dar tulipo milioni 6, kama Mungu asipokufungulia hatua, Biblia inasema hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana, naye ndo anazipa nafasi. Mungu akikupa nafasi utapata sehemu ambazo watu wanashindwa. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. We are too many. Yani tuko milioni 6 kwenye mji mmoja. We wateja wako wapo, watu wako wapo katika jina la Yesu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Watu wako sahihi wapo kwa jina la Yesu. Supporters wa kitu chako wapo. Mwambie Mungu, katika milioni hii 6 ninaomba 2,000 ambao wana visit biashara yangu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako. I feel to speak to business people, business and career. Mkabarikiwe kwa jina la Yesu. Mkabarikiwe kwa jina la Yesu. Career yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alimhitaji Petro, Yakobo na Yohana. Kwenye hicho Mungu alichokuitia unamhitaji Petro wako, Yakobo na Yohana wako. Unahitaji watu ambao from time to time watakuwa wanafanya follow up. Umefikia wapi? Biashara yako inaendeleaje? Hichi kinaendeleaje? Sio kila mtu mwanga jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi kwa umakini. Kuna umakini pia unapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umakini umezidi kwamba kila mtu, hapana. Mungu akakupe watu sahihi na ukawatambue kwa jina la Yesu. Nimefundisha hapa discernment, ukadiscern watu sahihi. It's very important. If you don't have discernment, you push right people away. You will not push the right people away in Jesus' name. Katika jina la Yesu. Tunaenda kuingia katika kuomba na tutatumia hili somo kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mmoja tutaanza na toba juu ya hatua zetu na tutamuomba Mungu rehema. Kumbuka katika vitu Mungu anavyovichukia kwenye kitabu cha Methali alisemaje? Alisema nazichukia hatua ambazo ni nyepesi kukimbilia maovu. Kwa hiyo labda mguu wako ulikuwa mwepesi kukimbilia mabaya, na hiyo ikawa sababu ya Mungu kufarakana na wewe. Kwa hiyo kabla hujaenda kumwambia Mungu ziimarishe hatua zangu, mwambie pale ambapo sikuenenda kwa usahihi, ninakuomba Mungu kwa jina la Yesu ukanisaidie, ukazirejeshe hatua zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kusema hivi moyoni, Roho anasema every progress is climate oriented. Amina. Every progress Progress yote kwenye maisha ya mtu inategemea pia atmosphere. Amina. Ninachoomba usikosee kwenye eneo la kuweka biashara wala huduma. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa ushuhuda wangu mwenyewe tulipokuwa tunafanya huduma Tegeta. Tegeta ni mji na kuna watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kule sio mbali. Mungu angesema ungefika tu na ungepata amani. Sio mbali kimsingi, ni sehemu ina watu. Lakini kwa kuwa haikuwa sehemu yetu, Mungu aliniambia kila mu, kila mu, kila mu, pakawa pana ugumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nachotaka ukijue ni kwamba mazingira Mungu aliyokupanda yamebeba ustawi wako. Ukapandwe mazingira sahihi kwa jina la Yesu. Lakini mazingira sahihi unaweza ukayaingia yasionekane kama ni sahihi kwa muda huo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia ukapaelewe hapo ulipo kwa jina la Yesu. I speak to your career, begin to be blessed. Begin to go forward in Jesus' name. Your career go forward in Jesus' name. Your business go forward in Jesus' name. My ministry go forward in Jesus' name. Your ministry go forward in Jesus' name. You are going forward in Jesus' name. Sijui kama unaamini hili, lakini utakapoombea hatua zako, kuna watu Mungu ananiambia kuna milango ya mikoani anataka kuwafungulia. Kama unaandika kwenye notes zako, andika coded gates. Coded gates, malango ama kanuni za malango ya mikoa. Sijui unafanya biashara gani, lakini unaweza ukawa na wateja wengi nje kuliko ndani. Tuna kanisa kubwa kwenye mitandao ya kijamii kuliko ilivyo hapa. Sijui kama unaamini, lakini ninaamini biashara yako inaweza ikafanya vizuri nje kuliko hapa ndani. Nenda kaombea hilo jambo kwa jina la Yesu. Na kuna kitu kinaitwa coded arrows. Andika coded arrows. Ni mishale ambayo imepewa kanuni kwamba kila wanapogundua umechoka, hiyo mishale inapiga tena. Kila kuzimu inapobaini umechoka, unashambuliwa wakati ule ule umechoka. Biblia inasema nitampiga wakati gani? Nitampiga wakati amechoka. Kwa hiyo shetani analeta mashambulizi wakati umechoka. Ukiwa unaomba uwe unataja coded gates, mageti hayo yakakufungukia na coded arrows zikaangamie kwa jina la Yesu. Hizo coded arrows zinasubiria wakati una depression, ndio zinazidi kukudepress. Zinasubiria wakati una hasara, ndio unazidi unapatwa na kitu kingine. Ndio maana kama umenotice kwenye maisha yako, tatizo haliji moja. Likija lile ambalo ni natural, linakuja lingine ambalo ni supernatural. Linaambatana nalo. The moment kodi imeisha, ndio unakuja kugundua na unit zako zimeisha, na fedha yako ndio imeisha, na bili ya maji ndio inaingia kwenye grupu la nyumba yenu. Unadaiwa 300,000 ya maji. Sio unaogeshaga tembo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuguse kwenye ile eneo kwa jina la Yesu. Coded arrows, mishale hiyo inaongozana. Ukishamaliza kupangua, umeshawasikia watu wanasema mimi sielewi maisha yangu, yaani nikitoka tatizo hili nakuja hili, likitoka hili nakuja, yaani mpaka nimefika hatua nimechoka, kwa sababu kila likitoka hili, ukimaliza hili nakuja hili. They are called coded arrows. Hizo coded arrows zina detect kwenye ulimwengu wa roho. Sio sehemu ya somo, lakini nakufunulia tu ili ukapate cha kuomba. Hizo coded arrows zina detect kwenye ulimwengu wa roho. Ukishakuwa umemaliza kupigana na mshale mwingine, unarushwa mwingine. Kwa hiyo haitoshi kuangamiza mishale. Mishale jamani inakaga kwenye kitu kinaitwa podo. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uchome moto podo la shetani kwa jina la Yesu. Na inateketeza hilo podo linalokurushia mishale kwa jina la Yesu. Huo mkono wenye shabaha unaokulenga ninauteketeza kwa jina la Yesu. Ukateketee huo mkono kwa jina la Yesu. I see progress next week in Jesus' name. I see fulfillment of a prophecy next week in Jesus' name. Begin to be blessed in Jesus' name. Begin to be blessed in Jesus' name. Be blessed in Jesus' name. Clap for Jesus. Be blessed in Jesus' name. Be blessed in Jesus' name. Hallelujah. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo, fungua moyo wako. Achilia moyo wako wazi. Naomba uabudu kama hutaabudu tena. Amina. Abudu kama hutaabudu tena. Sijui kama unaamini hichi, lakini naomba ukaweke imani. Na sijui ni kwa nani, lakini Mungu ananiambia kuna instant miracle leo leo. Kuna mtu amemwomba Mungu na huu muujiza anatoka nao kwenye ibada leo. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Receive your miracle in Jesus' name. Amen.